Kwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta bala mtani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu.
Nakumbuka siku ile ulinipa namba, ila kila nikipiga nashangaa namba yako yani namba yako ipatikani. Shida nini?
Ulipiga mbali?
Nilipiga saa 2 usiku sababu nikisharudi katika mishe zangu nimepumzika, nikasema basi bwana nikutafute ili mradi hata niongee na wewe.
Mi usiku huwa naeka kindege cause sitaki usumbufu. Si unajua tena braza anakuwepo, so inakuwa ajali tena.
Hakuna shida. Hivi hatuwezi tukatafuta sehemu tukaongea, kwa sababu haya mazingira kidogo naona hayako sawa. Tukae kama wezi hapa inakuwa haileti maana.
Okay, basi unaweza ukatangulia zeni, mimi nitaenda nichange nguo, nitamwaga braza, nitakuta njiani.
Haina shida, nashukuru sana.
Okay, poa.
I miss you. Mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, sababu toka siku ile ambayo tulionana pale sikupata tena bahati ya kukuona wala ya kuonana mimi na wewe. Kukutana na wewe, yani leo ndo nakuona pale, sijajua sijui ni kwenu.
Ya pale mimi kwetu, mimi naishi na kakaangu yule ambaye alikuwa anazungumza naye. Then na dada yangu mwingine mmoja, sijui kama umemkuta au umemuona.
Hapana.
Okay, na dada yangu pia mmoja, sio tunaishi pale watatu.
Mimi nafurahika sana kukutana na wewe, na toka siku ile ambayo niliokuona pale, yani moyo wangu ulivutiwa na wewe. Nakuja kupiga simu, naona simu yani namba yako haipatikani. Nikajisikia vibaya, nikawa na mawazo sana, nitakuona wapi? Yani leo kama Mungu ninakuja pale na kuona, aisee Mungu, yani sijui niseme vipi.
Yaani hata nashindwa nisemeje.
Zungumza, usiogope. Yani hiyo amini kabisa, kwa maana mimi mpaka yani nakuwa na mawazo, nakuwa na stress kwa ajili yako, ujue basi nina upendo wa kweli.
Okay, lakini mimi napenda mwanaume ambaye ana pesa. Sasa kimuonekano uko vizuri, unaweza kuelewa. But mimi napenda mwanaume ambaye ana pesa.
Sawa. Kuhusu masuala ya pesa, yasikuchanganye. Unaelewa? Sababu sisi wote ni watafutaji, na ukiwa una shida basi ndogo ndogo unaweza kunipigia simu, sababu pesa zinatafutwa. Unajua hiyo. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa na shida ndogo ndogo basi usikose kunitafuta, na sijajua sasa namba yako ile inapatikana au haipatikani, sijajua.
Mi namba yangu ile inapatikana masaa 12, lakini sio masaa 24. Masaa 12 mengine namba yangu mimi haipatikani. So if ukiwa na shida na mimi unataka kunitafuta masaa 12 ya kuanzia asubuhi morning hadi ile evening. So ikishafika usiku tu mimi sipatikani.
Itapatikana namba yako? Si ndio ile ile? Itapatikana kuanzia sasa hivi. Kweli? Asante sana. Nakupenda. Twenzetu basi.
Oh, bro, inakuwaje?
Poa, ni aje mzee?
So, kama kawa.
Mshukuru Mungu.
Kuna mzee mmoja tunamuulizia, mimi nilishawahi kuona naye mara hii moja tu. So dogo ndo anamjua sana. Hivi anaitwa nani vile?
Mzee Matonge unamjua?
Ya, anaitwa Mzee Matonge.
Ulikuwa na shida naye gani?
Nina shida naye mimi binafsi.
Mzee fulani hivi, si ndio?
Shati yani ajui yani kama kufunga.
Ila hujaniambia kwamba una shida naye gani, kwa sababu unaniambia tu shida binafsi. Ila sawa, sio mbaya. Kwa maana huyo mzee unayemtafuta hayuko mbali. Yuko mbele hapo, nimemwacha mbele kwa sababu huu mguu unaouona huu ndio nimetoka kwake. Kwa hiyo nimemwacha hapo mbele.
Mbele sehemu gani?
Nimekutana naye kijiweni, sijatoka nyumbani kwake. Nimekwambia ukifuata njia hapo mbele utamkuta pale mbele kakaa, nimemwacha kakaa pale mbele. Sasa sijajua, lakini alikuwa na harakati za kuondoka. So kashaondoka, bado yupo, sijui. Lakini mimi namwacha, tumeagana kwamba na yeye anafanyaje, anatoka. So sijajua kama utamkuta ama hutomkuta.
Okay, poa. Asante sana bro.
Okay, karibu.
Mungu akubless.
Usijali ndugu yangu.
Okay, thank you.
Usijali, usijali, tuko pamoja.
Hivyo mzee una akili wewe? Eh? Wale mdogo wake Fetu ulisimama naye ulikuwa unamwambia kitu gani?
Yaani mimi nikajua unakuja kunikumbatia, kumbe unaleta mambo mengine.
Nini? Kumbe wewe chizi eh? Yaani wewe ujana wako lina nani uzao hujamaliza na mimi. Wewe mzee kidogo kichia wewe. Eh? Kwa hilo gono lako au ukimwi unataka watu wasambazie.
Naomba usiniingilie kwenye mambo yangu.
Na sio kukuingilia, nitakufuatilia kila unapokwenda kwa sababu wewe una malazi. Watu wazima wenzio unawakataa, unaenda kuwachukua watoto wanafunzi wadogo wadogo. Wewe si kama mtoto wako yule. Eh?
Njoo kwanza nikukumbatie kidogo.
Njoo nikumbatie. Wewe ujana ulikula nani uzao hujamalize na mimi? Kumbe kichaa kidogo mzee wewe. Muone miwani kama kobe.
Sasa kwani kuna shida gani?
Nyo likufika mpaka tumboni.
Naomba usinifuatilie maisha yangu.
Nitakufuatilia vizuri.
Yala.
Malaya mmoja mwangalie kiuno kama nge.
Yala.
Nyo lifike mpaka tumboni ile.
Oh, Daimi, vipi habari yako?
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Okay, mbona siku hizi umekuwa hivyo? Nini shida?
Ni kweli, maana siku na siku kama ya tatu siko sawa. Kuna mzee fulani hivi nilimchambaga, ni mzee mmoja hivi anainama inama anaitwa Sumu Mzee Matonge. Mimi nimemwambia kwa sababu ana tabia kwa lagelagai wanafunzi. Yaani ni wengine ni mabinti. Kwa mimi nikatumia hiyo nini, yani kumuelekeza kama anachofanya sio kizuri. Kwa hiyo tukapishana maongezi yani.
Ah, kweli yule mzee namjua. Baada ya kukutana naye basi umefanya makosa sana kutokubishana maneno na yule mzee. Yule mzee ni mchawi.
Mchawi?
Yule mzee ni mchawi, hafai. Kwa hiyo wewe umefanya makosa kumsema sema. Sasa wewe cha kufanya, nenda kwa yule mzee, mfuate, kamwombe msamaha. Mimi ndo naenda kamwombe msamaha yule.
Msamaha.
Kaleta bala mtani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Matonge, Ninyooshe vizuri awe mfano kwa wengine. Namtukana mzee Matonge, unajua natoka wapi? Sasa subiri leo. Mizimu ya kwa babu, mizimu ya kwa bibi. Simanya ntukane jelo mie. Nkavila wawigwa, nkavila wawigwa. Simanya mapengene, filigisi. Ididi idizinda jake dia. Simanya komgongo, mama vindi, aho akudala wawigwe. Awawigwe ngofa kule. Mia mwe kuniangusha hata siku. Siwaye kutukanwa hata siku dimwenga. Hausikane paye kama nyakajatogwa keguta. Engira mbuli za wantu. Hausijelo nani manye mie. Mesi manyanguku zanogoha, mabata anogoha, mende kwa ichozi ni manya. Ye nyani ye nanda kejelo gentwida hombo. Tengoja. Tanijua leo. Sasa najifanya mjanja eh? Mimi ndo babu Matonge, sijawahi kushindwa kwenye maisha yangu. Hata kiona cha mtema kuni kilichomtoa kanga manyoya. Again, your mind beautiful. Katonge kangu sikadile, sigamba nije na mboni, mboni ketila idi hombo. Katonge kangu sikadile, sigamba nije na mboni, mboni ketila idi hombo. Katonge kangu sikadile, sigamba nije na mboni, mboni ketila idi hombo. Uko eli simanya imwila hiyo. Iyo imwila hiyo hakuna kunsezigira mia, hakuna kunsezigira hata siku dimwenga. Mimi meba umatonge mtaa mjima wanimanya mie kila chintu. House next back again limeanza atakipata cha mtema kuni.